Mimi Omosh sina kazi, lakini mtu asiniajiri kama anilipi 50,000
Wow.
because I believe God blessed me.
Yes. That's very true, Peter. You are blessed. One thing, let me tell you, Peter, okay, you are blessed. You are. Now, it's God who blesses.
Amen.
It's God who blesses, let me tell you.
Mimi ile kitu imenishangaza kabisa ni kujua ati wewe unanijua. You know, sikuwa najua.
Mimi
Sikuwa najua unanijua.
nakujua Kioi, and I know you very well. Very, very well. Unajua, mimi kuna time sikuwa najua watu, mi at least after I changed now I got interest of knowing people, knowing stories za watu. And I'm happy for mtu kama wewe. Kwanza na Peter, umepita hivi nimekushautia because hata si mara ya kwanza Peter umepitia, nilikuwa siku nilikuwa nakushautia hata ubaki
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
because of that. It's God's miracle. Si peke yangu. It's not me, it's not my doing. Juu Peter nimejaribu peke yangu. I've tried for so many years on my own, kujaribu peke yangu on my own, na ng'ang'ana na ng'ang'ana na ng'ang'ana. But imagine for the so many years. And so many years nilikuwa naliaga tu Kioi. Watu semaga mtu mimi nilikuwa nalia Kioi, hata zile zima clips ziko zinakuja on air nalia. Some were true, I was crying. Mafikiri nilikuwa najililia juu najichukia. I used to hate myself Kioi. Mimi nilifika mahali najichukia kabisa. I was like, mimi sasa I'm one person who can never reform. I'm one person who's just useless. And then nikaanza kuogopa watu Peter. Because nikipatana na mtu kuna ile style mtu anakuangalia ile macho, huyu jamaa si celeb, kwani kuliendaje? Kumbe hiyo nini, hiyo artist, hiyo star kuwaga tu ni bure tu. Yani, hey, I used to hate myself. But today I really love myself. Mimi singetokea mbele ya watu Kioi, nilikuwa nishageuka night runner. Mimi point yangu ya nilikuwa nishageuka night runner. Mimi nilikuwa usiku sako Peter. I used to go usiku. I used like mchana singe meet na wewe Peter. Juu mimi naona nikipatana na mtu azina sasa naona huyu mtu ni kama ananichekelea. Labda mtu ananikumbuka hata ka clip nilichezaga kitambo. Nacheka because I was just comedy, niko nachekesha tu watu. So labda huyu mtu anacheka hiyo clip, mimi naona ananichekelea mimi of the way nimechange. Nilikuwa nimechange, I was looking bad, terribly bad. I have some photos kidogo akipita, they so bad. Muangalie hivi na nasi mimi. I guy. But musemaga tu this a God. That involving God.
Omosh,
Peter. Okay.
umetoka mbali. Lakini ile kitu ilikuharibungu ni kupata pesa mapema. Unajua ulianza kupata pesa kitambo. Do you know I started watching you nikiwa class 3?
Acha nikwambie Peter, hata six musema kitu moja hata si pesa, because one thing we are being paid peanuts. Kitu ilikuwa kitu mbaya ilifanya ni that fame. That spoiled me. The reason is that watu walinipenda such that kitu ingine, and then mimi ni ule mtu nilikuwa naingia kwa baa hivi Kioi, sispend hata uruchi. Si pale Tahidi sasa kuna lipa godo ziko na maana. You know, we're being paid 18K per episode. And then 18K per episode, the most episodes you could do in a month are like 3 episodes. Alijuna. So 3 episodes times 18 na imekatakatwa pale hivyo kitu kidogo, tuseme labda unapata kitu kama 35. Na hiyo 35 kuna house rent, kuna fare, kuna fees ya watoi. So basically ilikuwa tu ni hakuna kitu, hakuna do. And then sasa mi kitu nilikuwa nayo because guys who really liked me. Na sasa mi nilikuwa na mtu wa katei, ndio msema vibaya hii kitu nilifanya, nilikunywa pombe ndio mbaya. So ningeingia kwa bar akikiwe nilikuwa na baiwa tei design natoka na miguu. That was the biggest problem. Ati naweza kunywa bila do. Yani everyone wanted mi nikae kando yake. Almost come and sit here, come and sit next to me, come and sit next to me. That's it.
Yani mtu anakununulia, anakununulia kukuwaste. Na kuna mtu anakupatia do. Kukuwaste. That's why, because I believe God. Yeah.
Mimi Omosh sina kazi, lakini mtu asiniajiri kama anilipi 50,000
Wow.
because I believe God blessed me.
Yes. That's very true, Peter. You are blessed. One thing, let me tell you, Peter, here you are blessed. You are. Now, it's God who blesses.
Amen.
It's God who blesses, let me tell you.
Mimi ile kitu imenishangaza kabisa ni kujua ati wewe unanijua. You know, sikuwa najua.
Mimi
Sikuwa najua unanijua.
nakujua Kioi, and I know you very well. Very, very well. Unajua, mimi kuna time sikuwa najua watu, mi at least after I changed now I got interest of knowing people, knowing stories za watu. And I'm happy for mtu kama wewe. Kwanza na umepita hivi nimekushautia because hata si mara ya kwanza Peter umepitia, nilikuwa siku nilikuwa nakushautia hata ubaki kidogo. I never knew that you come back. Sikuwa na believe that hapo hivi.
No, nimekuja na sudo nikakaa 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 nikakuwa nikatap nikatoka nikakuja na account hii nikatoka nikakuja na ile ingine ya level 35 nikatoka nikakuja na ya Peter Kioi ambaye haina hata level. Na sasa nikakwambia nakuja kukusalimia hapo juu sasa.
Kwanza hata kitu kingine funny, hata never knew that nikiku follow you'll follow back. Nimeona umefollow back. Ile sasa kwanza umepita nayo. Ndio kaniuliza, kwani unanijua? Nikakwambia enda kujua. Ndio kuja tena sana hii ya level 35. Umekaa na ile level ya kwanza.
Yeah.
Mimi nimekulike nikajua Peter. Mimi ndakulike na kuja kuna wale una follow na kama ameenda tu. Na mimi kwanza umeni
Nimeshangaa sasa nilipo login kwa hii ya level 35 nikaangalia nikakusearch kukusearch nikaona ati follow back, nikashangaa kwani wewe ni follow lini? Sijaijua, kumbe it was long ago.
yeah, kitambo. Kwa kitambo sana. Nilikufollow kitambo mimi. Kitambo.
Wow.
Me there some people.
Wow.
Kuna watu inspiration kwa life yangu lazima. If you inspire me, I love to follow you. Hiyo ndio msemaga tu. I'll follow those who inspire me.
When is your birthday, Omosh? I want to celebrate with you.
Wow, man, it's 30th May, this month, 30th.
That is May. I'll give you a free host on my live stream. 2 hours.
Wow. Wow. Thank you. Yeah, thank you.
Yeah. Of all the comedians nimefollow na nina watch, I always watch your content so much.
Okay. Thank you.
And I follow and I support you. Na ukieka game unialike, siwezi kosa lion mbili kwa store.
Ah, great. Thank you. Thank you, Peter. I never knew. Thank you, thank you, thank you, Peter. Asante sana. Aki.
And ukiendelea endelea hivyo, start a charity foundation or you can start a GoFundMe. It can really help the society since you have a name and people love you. You can start a GoFundMe. There are a lot of people to be helped. There are a lot of people out here that needs your support, and they will support you through the support that you'll be giving others.
Okay.
It's an idea though. You can buy it or not, but
No, let me,
yeah,
Peter, you're coming to my platform. That was is one thing I believe you coming to my platform.
yeah.
It's kind of God has planned for it. God has planned for me. But you, I'm from Kesha. And then I was like, nilale nisilale, nilale. And then nilikuwa nacheza na kadem kengine hapa hivi. Ile tu tunacheza tu hapa hivi. Ananiambia, wewe una ka usingizi wewe. Watu wananienjoy na usingizi lala. And then all of a sudden I was like, okay, now Akadrop nikamshow. Sasa hata mimi nikafanya hivi, me I will drop and go and sleep. Kidogo immediately kabla hata sijafikiria ndio wewe umepita. But akuniambia God yako ameplan hiyo kitu for you to come and tell me all this. God had a purpose. Why sikuenda direct home nikalala? No.
Wow.
And
Wow.
kitu moja, today as we were doing some prayers, we have this a class. I have a class whereby we are studying. It's a discipleship class. Thank you, Sunny Love. It's a Sunny Love. Thank you. It's a
Sunny love in the building. Yes.
Sunny Love. Thank you. We have a discipleship program. Let me just follow these people. I know most majority of these guys were here. Majority are your friends. I came wavuta wakakama hapa. Thank you. And this,
Sasa the way nimewavuta kakam hapa, I will vuta them, all of them. Let me tell you, oh, I know I have nothing special, but one thing I know, when I tell them to support anywhere, they will support. So if you start it, I will tell all my people to support you, and I'll make a video about it. You know, you have gone so you are at milestone right now. Right now, hata achana na ile that 5,000 ulikuwa na earn. How much is that 5,000? Let me tell you something. Sometimes I wake up in the morning, it's only that I can tell you, I cannot tell you all this. Somebody just wakes up in the morning and say, "Ah, Peter Kioi, I need you have a breakfast. Shika hii 20,000, shika hii 10,000, shika hii 50,000." I attend meetings of the executives. I attend meetings of, I think hata State House nikitaka kuingia ni vile sitaki kukutana na watu wengine huko. Nikitaka nitaingia.
I know, because I love that.
The grace that God has given me from nowhere.
The grace. Oh, Sunny Love, thank you.
Yo, sorry, thank you. Hata watakwambia if I start a movement, I remember, let me tell you a story. When I knew that David was young, but God had already alikuwa ameshamchagua. You don't need an appointment with God.
Yes.
You need to access him anytime you want. And that's what human beings don't know.
Yes.
When you put yourself in a position whereby you depend on God, you will never lack. Sunny, thank you. Sunny love. Wow.
Love. Mm-hmm.
Wow. So one day I woke up in the morning. I remember it was back then wakati wa Justice for Jeff. And I decided ninaanza maandamano. Na hii maandamano yangu nataka kuanza because I'm genuine with it. Nataka kufunga Thika Road.
Yes.
Nilifunga Thika Road.
Yeah.
1 hour. 1 hour. One full hour Thika Road ikasimama. And then nikajiuliza, kwani ni nini ambaye nilikuwa nayo yenye iliita hawa watu wote wakuja hapo yenye nilikuwa nimewaita?
Yeah.
The only thing I told God, usiwahi nipa kiburi, make me humble, make me reach everyone that is in this world, and make me not rich, but give me something to make everybody smile.
Yes. Yes. Wow.
And I am seeing it working every day in the morning I wake up, hata nafungua. Wewe Omosh, kuna mtu anafungua live anakaa na watu 10 the whole night.
Yes.
Lakini nikifungua hii live naweza kaa nikiwa na watu 500 nikilala.
Yeah. Huh?
Nimelala,
Yeah.
they are not even seeing me.
Yeah.
It is something that has happened
You know,
all over and over.
Kay, let me tell you, that's God's favor. You know, once God favors you, and you know, there's something, when God gives you that favor, there's something inside you.
Yeah.
There's something you say, you know, you don't have to brag. You know, you don't have, you know, it is you. Why? Why are they attracted to you? There's something that God has bestowed on you. Kioi, kuna kitu God amekuweka hapo hivyo, na hiyo kitu, you see, hiyo kitu ndio ina attract watu. God will always work his ways out. And that's why I'm so happy. I'm so happy that Kirea, hata umepitia tu hapa hivi. Umepitia hapa hivi kwangu, at least ukanipitia. You know, mimi nasema hata leo life yangu is a blessed life. You know, kuna sometime hata si hata hawa watu wa 98, I'm telling you these guys are 198. It's 100 and 100 and wewe ndio mwavuta.
You say they are here. So it's true. Nasikia Nessa anasema pale, it's true. It is God has bestowed that favor in you. And let me tell you, there's no one who can take it out of you. And then let me tell you one thing, another Peter K. Not anyone to comment 1, 2, 3, 4 hapa hivi. People will always be jealous about who when you're being elevated. Si watu wote watakupenda, Peter Kioi. It's not everyone will talk good about you. Si watu wote. Ile matunda mzuri, ile mti mzuri lazima ikatupiwa mawe. Ndio watu wakitafuta hiyo matunda. Lakini one thing I know is that I am happy for you, Kioi. I'm happy for you. I follow you. I admire you. You're one of our, okay, a role model. And maybe, I don't know, maybe you can be one of my destiny helpers. You know, you don't know. You don't know. Maybe there's something I was praying today. God just connect me with these people. God can't connect you with trees. For you to prosper, God will connect you to with people. So you passing
For sure, yeah.
wewe kupitia hapa hivi, it's like God, this is God's doing. It's a God's doing, by the way. It is God's doing. Nah, and I'm so happy, Aki. You only is just kind of, you're that humble. Yani just that humble, unaweza niambia, Omosh, na come nifanye hivi, niingie kwa live yako. I was like, guy, saa ngapi? Si ukuje saa hii saa. You know?
No,
Me hata nimeona over.
I had already made up I had already made up my mind.
Eh?
Yeah, yesterday I never slept. Like nilikuwa nasumbuliwa sana because nilikuwa hapo juu ya kitovu kulikuwa kumefura sana na ndani.
Eh.
And then I was looking at my wife and she was asleep. I could not tell her I am sick. Already she's asleep. I woke up in the morning going to the hospital. Kabla niingie hapo mlolongo, kabla niingie hapo katikati nilikutana na babu mmoja tu hapo alikuwa anatembea na kikombe. Alafu mi nikamwambia unataka nini? Imagine I had 1,000 in my pocket. That's the only money I had.
Eh.
Kwa simu ndio nilikuwa na maybe 3000.
Eh.
Then kufika hospitali nikaambiwa all this medication unatakiwa na ni 6300.
Eh.
I don't know the person mwenye nilikuwa naendea was a person known to me, but mwenye nilimpata sio. Akaniambia, "Hi Peter Kioi, mambo poa. Nimeenda na mtoto wangu, so tunataka tutibiwe wote." Ikakuja 6700. Mimi nika withdraw tu hiyo 3000. Yeye aliniambia tu, "Oh, chukua hizi medication, enda home, usikuwe na wasiwasi, enda home."
Eh.
Hata hakunipigia simu kuniuliza anything else. Aliniambia tu enda home and I'm better, I'm good now, I can go live, I'm good.
Eh.
Unaona, I remember nilipatia huyu mzee 1000 akanitemea kwa uso, and like watu wengine unaweza ona hiyo ilikuwa madharau, but I took it as a blessing.
Eh. Yes. It's how you took it.
I took it as a
You see how you took it. Wow.
Sasa sahi out of all lives enye nimeland kwako nikatulia. Zingine nimepita, nimekuwa nikipita live mingi, live mingi ya. Kafika mahali sasa nilipokuona uko live juu nimeshangaa, how am I seeing Omosh Kizangila live na sijamfollow? So kuingia hapa ndio nikajua wewe ndio ulikuwa umenifollow first. Good morning, how are you? But I want to speak blessings. Na nataka kuambia watu mbele ya watu 205, your birthday will be hosted 2 hours on 30th May on my live stream. Just come celebrate with us. Utakuwa tu mimi na wewe kwa guest.
Guy. Yes, what time?
Choose your time and inbox me.
I will. I will. But majioni is the best.
And oh, na yeah, jioni ni best.
When are people are what?
And Omosh, I want to promise you, any day that utakuwa in distress, any day that even you are in financial distress or what, wake me at the edge of the night, I'll come through for you.
Sasa si hata labda umekuja through sasa mi nakwambia kwanza mi I'm starting now because one thing, me have nothing to hide in, but me I have nothing to hide.
Yeah, speak your mind, speak your mind, brother.
Mi na mi si hakuna cha, because one thing, if I don't talk, if I don't say it, mchana atakuja mimi, will I die with it? Me there's a friend of mine tulikuwa actually hata nimeona kuna saa Governor Thuo ameniambia used to nilikuwa naenda kuongea na Kigumo Girls. That was what I do. Nilifanya hivi, Mr. K. After God saved me now, and after God saved me from this addiction of alcohol and ABCD, I took an initiative where I told my God now, please God, help me. Let me go to high schools and also go to colleges. That's what I've been doing. To go and try and inspire these students, to go and inspire them, because mine started when I was in college. I've really been targeting colleges. As like to go and try and inspire them and tell them alcohol, to tell them my story, actually give them my story, because the principals actually do tell me, almost give them your story. Tell them about the scars that you had and how you it started, how it affected you, and how you are able to overcome it, and how you are living. That's the story they want. So I was living on Monday. On Monday, me and my friend, and it happened that this friend of mine got a call. Kupigiwa simu ikakuwa the mom is not feeling well, and tuende tukimchukua, atuende tukimwona, tukienda kwa shughuli zetu. So it was in Murang'a somewhere there. Tukaenda, so sikuenda, tukaenda tukamwona, and then hakuna kutreatiwa, ametreatiwa, and then we decided very fast, let's do this. Let's transfer her from this place to KU. So tukamchukua magari KU. Kufika KU akaenda on oxygen haraka haraka, on oxygen, alikuwa placed on oxygen kidogo kidogo, and then tukaanza sasa kwamba tutoe deposit ndio admitiwe. We had no money, we had no funds. So tuko down, tunaenda kutafuta do. Hey, tukaamua tuange na hawa wanajitaga nini hawa tusaidiaga huko? Well, they have a name. Si social workers. Sasa tukaongea na iko kidogo, ikakuwa oh, tunaweza kwa 5K. Tutoe 5K, then the balance baadaye tutakuja kuleta baadaye. Sisi kumaliza makaratasi zetu, tukienda pale hivyo pale alikuwaga anawekwa hiyo oxygen. She had passed. Alikuwa ametuacha. So that was on Monday. So what I had, tukatumia ABCD. Now we are burying her next week. Mikioi niko na arrears ya nini ya keja. Actually I pay 8K. Bali sinaga nini mushi kitu vi simple. And 2 months, that's 16K. Na nataka kutoa kitu kwa hiyo mazishi ya best yangu, tumzike on Wednesday, then tuende kazi. Hata kama ni kunikoi ka jina yako Kioi nikoi. J Queen, that is me. And I don't know, I'm telling Kioi this.
Omosh Kizangila.
Siambia mtu mwingine, na hata nakwambia watu na siogopi.
Haya, Omosh Kizangila, fanya hivi.
Race win.
Omosh Kizangila, fanya hivi.
Yes.
Kesho saa 10, saa 2 jioni kuja kwa live yangu tukutafutie hiyo 30K ujisort. Is that enough?
It's much than enough. It's more than enough, Aki. Kesho saa ngapi? Ati no saa.
Saa 2 jioni.
Ati na Mkeshi anasema no saa hii. Mkeshi kani wewe fanya hivyo kivya. Nakwenda kwa live ya Kioi. Kioi ameniambia Mkeshi. Mkerish.
So guys, kesho saa 2 jioni Omosh Kizangila must have 30,000. Are we agreeing on it? Haya, Mkesh unatoa ngapi? Wacha nimuulize.
Bye, Alema anasema tu.
Sitaki uanga, sitaki kuambush watu, nataka wakuwe prepared. So acha mambo ya kesho saa hii. Mkesh utatoa ngapi saa hii? Tuko hapa. Juu mimi namtolea breakfast. Mimi nambuyia Mkesh nambuyia Kizangila breakfast saa hii saa hii, sio kesho.
Duke of Kiambu nao mnaulizwa na nani? Safaricom. Kuna Safaricom anasema you organize it tomorrow, there's no need to hurry.
Nkesha tuwe zake Carlos. I'll be so happy akipita nikwambie because nikishamaliza nikitoa hiyo half, I split it in half. Half nisaidie bro yangu tuzike mother na hii nilipekeja and then mimi nirudi job and I'll be so happy. Mimi ni prayers ndakuwa nawaombea tu. Prayers ndakuwa nawaombea. You know, sometimes nilikuwa nakwambia saa ingine kio ipita, some things happen. God waga amepanga tu. Me I don't know. Na munyamaza na story zangu, but I don't know why nimekuambia. It was because of my talking. Jane, Owiri, Happiness, Kariuki Gitonga, Karanja, Lynn, Keo amenyamaza, maybe tufanye tu kesho. Libright, Kariuki Gitonga. Since I was in primary tuko na wewe hadi tamati. Hey, Alem, thank you. Thank you, Alem. Ernest Bugwas, Duke of Kiambu. Kama ubroka. Hey, kama ubroka, guy, where kuo? You still there? Boy, hi. Guy, I've seen something there.
That is for your breakfast, buddy.
Guys, God akubless aki. May God bless you. May God, may whatever God akubless.
So
Good morning, kid. May God bless you, kid. You're just me. You. I told you today what my prayer was. God to connect me. Just God to do it. God to connect me. And you see what God has. And hata umepita na umerudi na ukarequest kuja hapa baada ya kwenda kufunga. Yani me, God, I believe God works things. And I'll actually, one thing, I'll take your advice. This an advice you given me, I'll take it seriously. And this is my journey, me and you. I'd really be, mimi ndakusumbua, I'll sumbua with the advice because I want to grow. And I believe it's people who, tomorrow is the day. Thank you. Thank you. And one thing I believe and I know is that destiny help us are people like you, Okay. Destiny papers are you like people like you.
Omosh, I'm going to host you tomorrow 8.
Yes.
And for me to show someone that they must not be there to show love, I'm blocking Esther.
Yeah.
Esther, I'm blocking you so that you cannot come. Esther Rirungu 488. I'm blocking you so that you cannot see it happening. I am not the kind of person who says at we have to keep our enemies close to see what we dine when God has set the table there. The table is already there. The only thing that is not needed is you, Esther. So Esther, I'm blocking you. Nataka tu agree na Esther. Na kublock ndio usione baraka ya Omosh, manake unaweza kuwa mchawi. Sawa.
Wow.
I don't mean to talk bad to you, Esther Rirungu 488, but I'm blocking you for not seeing. Mimi nasemanga vita za Mungu ni za Mungu, vita zangu Ni zangu hapa duniani. Do you know why? Because God says very well that he created us with his own image. And remember, if I am God's image, I am the representative of God on earth. So let me do the work of God. Esther, kuja hapa. Kuja. Na nikuonyeshe mahali unafaa kuwa. Hello. Ni hiyo tu nilikuwa nayo, sikuwa na ingine. My M-Pesa right now is zero. But Omosh, you are going far.
Thank you. Thank you. Yeah, kwanza those words. Let me tell you one, those words are so rich. I know words give someone hope. Words are hope. Sunny love. Thank you so much. Let me tell you one thing. Words are everything. Words are blessings. Me, the way I've changed and actually known how to appreciate and what hizo maneno inajengaga mtu, unijenga na sikia yenyewe nikaa nimepata karibu in everything. Kioi, today let me tell you one thing. You are a blessing to me. You've been a blessing to me. And Kioi, let me tell you one thing. Have you, that kuna time kuna, have you ever, has your prayer ever been answered as immediately? Unajua saa ingine tunaombaga maombi zingine, tunaambiwagwa tutulia, atajibu. God hujibu na wakati wake, inaweza tulia, anaweza kujibu saa hiyo hiyo. Me, I told you nimetoka kesha. Oh, blessing, that's my number. Thank you. Ulitoa wapi? Mimi nimetoka kesha. Na tukua kesha tukakuwa, nilikuwa kuna ka group ketu ka evangelism, tuna class. So tuko napata sisi tukeshe. So kuna tupepa, kila mtu alikata kapepa andike tu what prayer items zake. That was my one prayer item. God, please, I need to meet my, well, meet me, yani let me meet my destiny helper. Nikiandikaga tu na tuzingine twingine, unaandika to 1 2 3. That was one of my prayer. Na nikakunja. And then tunajiweka katikati kwa meza. So mmoja anachukua tu, usichukue yako, unachukua ya mwenzako, unaombea huyo mwenzako. Nachukua ya mwenzako, yani unachukua, ukimaliza unakuja unachukua huyo mwingine, but don't pick yours. So unaombea kila mtu. One thing, I didn't pray for my what? Thank you so much. I can see some M-Pesa zinaingia. Thank you so much, whoever is doing that. Nitarudisha text baadaye. You see, the power of prayer, tablet kwa tunaongea nayo pa Kioi. Those guys tumekuwa nayo class, we were 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So I never prayed for my items. But the 6 of these guys we were with prayed for my items. Na umeona nimetoka baada ya kwenda kulala, nimekuja nimekaa hapa, nimecheza game moja, na huyo dem nilikuwa nalala, akadrop, nikasema wacha nikalale kidogo, nimezuba hivi nikaona umepita. Nikakushautia. Yani it's like ushaona mtu bado ali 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 ali. And I sikujua utarudi. Mpenda amani ni aje poa sana. Sikujua. Alem, sawa sawa. I will take Alem. I'll see your message. I will kidogo. Sikujua kia you will come back. Na sikujua hata wacha kurudi tu umerudi na ukanifollow BCD. Sikujua hata unaweza kama ukapanda kwa nini yangu, kwa live yangu. I least expected. Mimi kwanza nimekuwa na, yani umekuja umetukosa hapa nimekuvuta, nikaanza kuambia guy. Alem Joseph Kamau, thank you. Thank you so much Alem. Nikaanza kusema God, aki this is one of my prayer that's answered. And the things umeniambia saizi,
Yes.
it's kind of, they're being aligned by God. You told me about what I should do now, what I should start doing. What do you need Destiny Helpers for? Destiny Helpers will give you ideas. They give you ideas because they see, unaona huyu jamaa anaweza akipita hii njia, things can be better. Na mi on my own sikuwa nafikiria tu kama hizo umeniambia. And then ukaniambia, okay, almost anytime you need me on this journey ukiendelea, I'm there for you. I'm like, okay, nikianza, nikilemewa, I run, nakimbia kwa Kioi, at least amenipatia an assurance of almost I'll support you, nitakushika mkono, tusonge, tusonge. Isn't that a prayer answered? And answered as immediately.
Let me tell you, whoever prayed for your name today,
Yes.
prayed for greatness. And I know friends who are here will connect with you.
Yes.
I might not know, I might know, and it does not bother me. And let me tell you something, Omosh. Since I joined TikTok, and this is the whole truth, since I joined TikTok, ukipiga hesabu vizuri, all the things that happened and ikaenda, it is worth 8 million Kenya shillings, ambaye haijapita kwa mkono yangu. Haijapita kwa mkono yangu. Because you can see some people tagging Peter Kioi, come through for this, come through for this. And in 30 minutes, in 30 minutes, we have always been raising. Hata kuna mama sahi analia hospitali, anaitwa Blessings Baby, amekuwa akiitisha pesa ya hospitali when mtoto wake ni mgonjwa. And people did not know that, little did they know that I had spent my own more than 40,000 out of the money that she needs. Na unanyamaza. Na unanyamaza. You don't have to, if you want God to bless you, nimekuambia tu kwa sababu nakupea mfano, si kwa sababu nataka kujigamba. If you want God bless you, do
Wacha nikwambie, wacha ni cut short.
things silent. Yeah.
Let me cut you short. Peter Kioi, niko kitu moja iko hivi. Peter Kioi, if you cannot testify of what God has made you do, God will lift up someone else to testify. So you are not bragging, but you are testifying for God lifting you. You are able to help 1, 2, 3. So to me, you're not bragging. For those who are saying that you're bragging, wale wana brag, those are people with no testimonies. God amesema vizuri sana, I will raise you. And after I raise you, I'm raising you for you to testify of my greatness, of my goodness. Amekuinua, amekupatia hiyo favor Kioi. Sasa kupatia favor Kioi unyamaze. You are doing these things unanyamaza. You are doing hata lift mtu mwingine. So amekulift. So Kioi, whatever you're doing, whatever you're telling me here, you are not bragging. You're telling me and these guys here of what actually people have benefited when they come through for your life. What people, that's very true, Lioness. And people can know actually. And people, that's why do I? So true, Sherin. Yeah, thank you so much, Sherin. Why is it that, mbona nisiende kwa nani? I have a problem here. And the only person naweza pitia tu kwa life yake nipate tu ni msaada, ni hata nipitie kwa Kioi. Simjui, si wetu, si wetu. Siogope kusema, sema, sema watu waone wivu. Thank you so much. Watu wa wivu. Wewe ni tu kwa Kioi because hapo au mjui huyu mtu. Wewe ni mtu ametokea tu kwa life yako amekalia kalia. And then prayer ya huyo mtu, wacha nikwambie Peter Kioi. The prayer of that person coming to you, he's coming to your platform akiambia tu Mungu wangu, this is only place hapa ndio najua nitapata. Using wisdom, thank you so much. This is where I know that my help is coming from, because God will lift someone. Pesa zitatoka juu, mana iliisha, hata tupa kama mana. God has lifted someone like Kioi so that huyu mtu naye aende, so that from Kioi's platform aweze kupata hiyo kitu analilia apate, na yeye akitoka hapo ataenda akitestify, my prayer indeed, aki nilienda kwa Kioi na ni prayer yangu nikasaidika. Kioi, God akubless so that you can bless many more. Ametoka na testimony, one thing, ametoka na testimony kutoka kwako that from Kioi I got, my prayer was answered and here I am. Yeye akitoka pale na kuachia blessing. One thing Kioi umeniambia this, the amount of money imepitia kwa mkono yako ikienda kusaidia, because God has lifted you, because God knows through Kioi 1 2 3 4 5 3 6 7 8 9 10 are going to benefit. Why not someone else? Because God will always lift someone akiangalia roho ya mtu. Let me tell you one thing, it's true. God will look at someone's heart. God si apatiagi a blessing mtu yoyote tu. It's not everyone who is blessed. Uh-uh. It is who am I going to lift so that this person can be of help. Let me tell you one thing, Peter Kioi, service to humanity is service to God. God has lifted you so that you can be a service to this humanity.
Hawa watu wanalia na wataka na ABCD ni Kioi tu hapa hivi. So what you are serving God, but whatever you're doing, actually, it's more than preaching, it's more than what, it's more than, because one thing, watu wanatoka pale na testimonies, watu wanatoka pale na testimonies. Akita Mungu bariki yule, Mungu alilite. You see, those are the things that is what makes God happy. Juu anaweza inua mtu mwingine Kioi, badala hizo doo zinapitia kwako zinaenda kwa mashughuli zingine. Kuna ma platform zingine hapo hivi hata mtu hata huwezi chukua hata dakika moja kukaa hapo.
Omosh, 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 mimi ulewa, but there is something I want to tell you.
You can't. Yes, Peter. Yes.
I was going through the scriptures and one day Elijah and Elisha being friends, one day Elisha, it was Elisha who went to a homestead.
Yeah.
Kulikuwa na kiangazi, kulikuwa na njaa. And then Elisha steps in this house, akapata mwanamke na mtoto, walikuwa wawili.
Yes. Yeah.
Baada ya kumpata, akamwambia, "Nitengeneze chakula nikule."
Yeah.
Literally walikuwa na chakula tu ya kukula so that wakufe ama wasurvive.
Yes.
And then huyu mwanamke akamwambia, "Hii chakula imebaki ni yangu na mtoto wangu, tukule tukufe."
Yeah.
But the man of God insisted, "Prepare the meal for me."
Yeah.
After they prepared, akamwambia, "Enda tena mpike chakula yenu." And the jars in that house hazijawaiisha. Wengine wakiangamia, wao walibaki. And then it came a point whereby he visited another homestead. Akapata huyu mama akamtengenezea mahali ya kukaa like a room. Alafu huyu mama alikuwa hakuwa na mtoto.
Yeah.
Akamwambia, "Mwaka ingine kama hii mtoto utapata." And then alipopata huyu mtoto, huyu mtoto akafariki. And then he was far away. So the mother was sending to people akisema, "Endeni kwake mwambie mtoto wangu amekufa." The guy responded from there, akamwambia, "Usijali." He came, took the boy to the room, akamlalia akiwa amemshikilia mikono zote mbili, akamwambia, akamwombea, and then the kid came alive. There are some dreams that die, but when you focus on God and the faith that you have, it shall be revived. And you must have something. The Bible is clear. When Moses was talking to God, he argued with God. He told God, "I don't know how to speak," but God told him, "I'm going to give you a helper."
Yes.
I want you to remember that in the whole journey of the Israelites moving from Egypt to Canaan, it was a series of events. And in the middle, even the Israelites wakachoka because walikuwa wanafikiri wamechoka, wengine wamekufa, njia hatufiki. And then one day they were hungry and then they never had anything to eat. God dropped manna for them.
Yes.
At the edge of your problems, when you have nowhere to believe and where to trust and where to get help, that's when God comes through.
No.
And God's dreams for you and God's ambitions for you and God's plans for you do not fail because human beings are failing you. And then at a point, they came to the sea and they had no way to go. And the enemies were approaching. Sometimes you are cornered and you do not know how to escape because the enemies are around.
Yeah.
But one word to God, tell God that you are doomed. You do not know what to do. You are at the edge. You are now at the angle whereby utapatikana. But God creates a way.
Yes.
Na Mungu anawafunika hizo au maadui wako.
Yeah.
I want to remind people of Esau and Jacob. And Esau being the firstborn already aliuza urithi. Ni Mungu aliplan zote. Na Jacob in the wilderness running away from the brother for him not to be killed, he said he met an angel in his dreams. Akamshika mpaka akavunjwa mguu, but he got the blessing.
Yes.
Apart from that, we can see the journey of Joseph since he grew up. Wakati alipokuwa anaambia brothers zake ndoto zake, wengi hawakumwamini kwa sababu walikuwa wanaona hawana maana. Hi Justin Osiokao. So at the age of his problems, wakati alikuwa anawapelekea chakula wakaamua kumuua, lakini badala ya kumuua mmoja akajitokeza akasema si tumweke kwa heshima. That was Benjamin. And again watu wakakuja wakununua watu, wakasema wacha tununue huyu akakuwa slave wetu. Baada ya kumuuza akafika mahali akapatana na mwanamke ambaye alikuwa mwanamke wa governor na akataka kukuwa na ngono naye, lakini his consistent faith ikamnyima na akaachiwa na evidence kuonyesha kwamba alikuwa anataka kumrape mwanamke, akawekwa gerezani. Gerezani Mungu akachipua tena ile dream yake ya kuweza kuonesha na ile maono ya watu tofauti tofauti, na mfalme akakosa njia ya kujua, lakini mtu mmoja ametoka gerezani akasema kuna mmoja ako huko gerezani mwenye anaweza sema hii ndoto kuweza kuitatua, and that's why akaliftiwa up. The brothers came back to him and he was a blessing to the family at the end of the day. Apart from that, there is Jacob, well, there is Job. In the book of Job, chapter 2, verse 1, it says that God was the one asking Satan because there was a meeting in heaven, and Satan was amongst the people who, or the persons who attended the meeting. So then God asked, did you see my servant Job? And then Satan was replying saying, huyo ni kwa sababu umempatia mali. Sasa sometimes kuna vitu zingine zinatokea kwa maisha, alafu unapata obstacles zinatokea, lakini Mungu akamwambia nimekupatia power ya mwili yake na mali yake isipokuwa roho yake. And then Job was like, kila mtu anakuja anamwambia wewe tumekuwa huko tukilinda ng'ombe wamekufa, ngamia wamekufa, watoto wamekufa, mpaka mke wake akasema tukana Mungu ufe. Lakini Job akasema he is the one who gave me, he is the one who took it. His consistent faith kept him alive and God blessed him abundantly. Apart from that, if you go to the book of Habakkuk chapter 2 as well, it talks about Habakkuk alifika mwisho akasema, we mimi nitapanda mahali nisikize kenye Mungu atanijibu kuhusiana na mimi malalamishi yangu. Na Mungu akamwambia andika hiyo maono kwa kitabu mahali plain, mahali kila mtu ataona, because the time is coming. And Habakkuk was satisfied. There was another one who was brought a report, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako manake unaenda kukufa. But akaturn kwa ukuta akaambia Mungu, kumbuka kitu moja nishaifanya. Kitu moja nishaifanya. Na Mungu akamwongezea miaka 15 ya kuishi. And in the Bible, it talks about Philippians chapter 4 verse 6. It says, do not be anxious about anything, but through prayer, supplication, and thanksgiving, let your request be made known to God. Akamwambia usijisumbue. And then the Bible says in the book of Jeremiah 32 verse 26 also, I am the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Is there anything too hard for God? Nothing. So today I'm telling everyone here, whatever thing you're going through, ambia Mungu, I am going through this, but you are the one who created me. Everybody has a purpose in this world. Know your purpose. Haijalishi umelala njaa, haijalishi hauna pesa, haijalishi mahali umepitia, haijalishi njia zenye umepita, haijalishi mambo umetenda, Mwenyezi Mungu anakuredeem. Hata siku moja Yesu alikuwa anatembea, wanafunzi wake wakaanza kuchuna ngano kwa sababu ya njaa. Alafu alikuwa amekaa na Wafarisayo, akasema mbona unakaa na hawa na niwezi? Na Yesu akajibu, hawa ndio nilioteuliwa kwa sababu yao. So do not say that I am a sinner that God cannot see me. And the Bible says in the book of Isaiah that my hand is not short, nor my ears are deaf not to hear your prayer. He will answer definitely and he will reach you out. And the Bible is talking about another saint mwenye alipatiwa nyota, wakapatiwa, kila mtu akapatiwa nyota yake. Mmoja akazika akifikiria anaenda kuweka hiyo nyota ndio ili aje apeane, mwingine akazalisha. Zalisha kenye kiko ndani yako. Do not mind about you. It is school fees time, do not mind. It is time that you pay hospital bills, do not mind. It is time that your family is looking up to you, do not mind. It is time that your family is despising you, hawakutaki, do not mind. Focus on God. The only thing you should be, you focus, because in the book of Hebrews, it talks about faith. And faith is to believe something that is not seen, the unseen things. And at the end of the day, God is producing something.
From that. Wakati unapanda ngano haujui itamea na magugu. Ni hivyo tu, wakati unamea katika maisha kuna magugu mingi ambayo iko huko. Mwenyezi Mungu ataplug na ubaki ukiwa ngano, very fine ngano. I leave this with you. Let us meet tomorrow at 8 and God bless you.
Guys, that was so powerful. Guys, you can attest to me, guys. That was so powerful. Guy, wow. That was so powerful. Guy, Nani can preach. He can preach. You see, vile ameshikanisha hizo ameshikanisha those verses and ABCD, they were all making senses. They were all just telling that of what God can do. Yes, thank you, Manya the Gap. Thank you so much. Thank you so much, everyone who's been around here. Thank you so much, Aki. Thank you so much. I'm so happy, so, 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 so happy for him coming around here. Aki coming to my platform, at least to share. Kai, mostly I share these things hapa asubuhi, nikishare about my life, nikishare about my experiences with addiction, my fight about the addiction and the overcoming about addiction. Lakini sikudanganyi, leo at least kuna imagine Kioi anaweza come na akatengeza kitu kama hiyo na ikakuwa smart as that guy. You know, some things always, hakuna vitu zina happen kwa hii world that just is now, they are aligned by God. Hakuna vitu happen kitu ati zi happen to just ime kibahati mbaya ati kibahati mzuri. No, kila kitu waga imepangwa. The day was planned, the moment was planned, the time was planned. Mi nilikuwa naenda kulala, I never knew ati nitapatana nao watu hapa. I was just going to sleep. Nilikuwa na watu kama watatu hapa hivi nikisinzia after nimetoka kesha. And look at what it has happened. Friends have been here. Nimefurahi. Ui, I feel blessed. Even me, tukidance reggae ya Wajackoyah. Today I'm dancing up. Excuse me, dance gospel. Gospel pia they have reggae. I dance gospel reggae, and reggae is just the beat. Even the music is the words, the words. And now I choose the words. I'm for the words. What are they talking about? Bella sasa, what is this musician talking about? Hiyo ndio kitu mimi nachukua saizi. Any beat mimi nasonga nayo. Any beat kanaenda nayo. But the message is what actually mwaga nachukua nikienda nayo. Positive message, message ya kwenda na mimi, message ya kunigrowisha. Oh my goodness. Today I am blessed. Ile usingizi yote nilikuwa nayo imekaput. Usingizi yangu yote imekaput. Maturity, flow. Thank you, Bella. Amen. Maturity, that is what we can say. The lioness, that is so good of me. Thank you, thank you. You know, you guys, I never knew K will come here and kidogo tupige story. I never knew K atakuja hata atuongeleshe hapo hivyo mambo na Mungu. You know, yeah. God can use anyone to pass his message. Hakuna God mtu ako limited that God haizi tumia. God can use anyone, anyone to pass his message. Like today ametumia Kioi. Kioi amekuja hapa na amepass hiyo message vizuri sana. So guys, woo, mi nasikia leo niko blessed. Aflo, I know my God changes life. Ukipata time unipe, I share my testimony. I love that. Why not? I love that. Would you like to share now? Charlene. Guy, when you're happy, I'm happy. I thank you so much, Aki. I'm so happy. I know my friend Charlene. Wow. Alem, thank you so much. Even Alem. Alem, guy, God bless you so much, Alem. Alem. I know I have good friends here. I have good friends. You are my family. You are my family. And Jackie Akinyi, how are you? Hey, you are my family. You know, there's a time mimi ni after sasa mimi kutoka nilikuwa na kunywaga pombe sasa nikitoka ndio nikisema nilikuwa sema guys sasa now how ndalose all these friends because nilikuwa mbogi yangu yote ilikuwa gani ya walevi. Sasa nilikuwa napiga ile hesabu, God, I'm going to lose all these friends nikiruka hii side. Nikasema kitu moja, aki God, mimi nisaidie. Sasa naona wale sasa wale mabesti nilikuwa dependent on wale mabuda, yani lazima sasa akitaka kukusaidia lazima sijui akupeleke uende na motaratara yake. You see those guys who help you with conditions, which I came to know and came to realize they were never friends.
Huyu jamaa kukusaidia lazima kuwe na condition. Sasa those are the friends nilikuwa nime hook up now. Now I have new friends, Mr. D himself, starting from you. From you, you're my friend. Hello? And let me tell you one thing. God gave me not even double those friends. I think God alisikia tu nataka tu mabeste. Alinimwagia mabeste design nyingine, wacha tu. Sasa kama mko hapa hivi 100 and kitu 107. These are true friends. Poa sana. Yaani mimi ni story napiga na mko hapa hivi. Those are friends. Kuna wengine hata wako wananipatia time ya kunini. And kitu moja ilikuwa nilikuja nikaambia tu God, mimi yenyewe God, you are the provider. One thing sikuwa najua who provides. I was that guy na depend na ule buda, ule sonko, ule buda nipatie kibarua, naona sonko wangu wa Tahidi huo ndio kila kitu. Yani inafika mahali ninaanza ni kama na worship binadamu because wananipatia job. Saa ingine unapata hata sasa script writer, si hata sasa script writer najinyenyekea, nanyenyekea instead ninyenyekee kwa Mungu, nanyenyekea kwa script writers, kumfanyia tu favors twingine, hata kikohoa nikiwa unaweza simama hapo mletee maji. Yani ndio sasa the next episode akiandika akukumbuke aandike, trying to befriend. And that was a very stupid thing that I saw on set, everyone trying to befriend the script writers. Ah, Alan, thank you. I have an Ethiopian here. Thank you. You see, Sasa, you see, people were like trying. Yeah, Charlene, it was like that. You like, kujinyenyekeza. You know, ungeona scriptwriter amekuja round. Fatwa na ngori ujue uguse vya asante sana the favored one Tina. You see, aki tena ungeona scriptwriter amekuja kutembea kwa set. Aki ukiona watu aki ya Mungu Gai Jehovah, me I was like tired about things. Unaona kila mtu aji, kila mtu sasa ikoje, hata kwanza mademu, hata the last time kale ka selfie sijui kalipotea. Just one thing so that they can unanye ndio ati aandikwe kwa the next script. Wengine walikuwa wanaenda to a point of ya kuchota. Kuna maproducer, kwa hivyo unapata mtu anajaribu hata anakimbia kuja hata na kasoda na hata labda script writer kunywa kisoda. And one thing, na siku brag na brag, me one thing I'm so happy about, na siku brag na brag, Tahidi High the pastor hidi na ita hidi ingine ya kina Oche, na ile initially ya kwanza ile ilitengenezwa ya kina Mule na ABCD, that ilikuwa inaandikwa na Sis. And naye alikuwa ni, yeah, oh thank you Tina, she's a no nonsense lady. Yeye ajui kufavor, hata ajui hata hakuwa anatambua. By the way, sikudanganyi, the funny thing is that tulimaliza karibu miaka 2 ama 3 Tahidi High, hakuna mtu anajua ni sister yangu, hakuna. Juu mimi hata hiyo ufala ati wewe ni wetu ama wewe ni nani? No. If you're gifted, you're gifted. If you're not gifted, you're not gifted. So yeye alikuwa that no nonsense. Yeye alikuwa ni umplease na kushoot pale kwa, si umplease na makeki na ma whatever. No. Yeye alikuwa yeye umtolee character aseme yes. Ndio hiyo nataka. Ndio program igrow. Maprogram mingi waga zinaanguka kwa sababu ya kitu kama hiyo. Unataka kama script, unataka ku play script writer ndio akuchoree. Kumbe hata ile character hauitoi na watu wanaona hauitoi. So those are the kind of things yani. So mimi nilikaga najua kuna wale mabeste nilikuwa nimeshikilia, nikaa nilikuwa na worship. Juu ule buda ana do na ule buda nikikohoa kidogo nikinia ABC, yani kai ufala uje. But when I realized huyu buda mwenye anamprovidea ni God. Duke of Kiambu. Yeah, nina comment moja. Yeah, mimi na comment vizuri. When I realized and I knew that the provider wa huu Sonko ni God. Buda, nili change my attitude, changed my attitude. Nikamwambia God ni wewe pekee na kutambua. Na hao mabesti kama sasa hamuendi. Usiona sasa vile sasa na mimi nikaanza maringo yangu sasa. Ati nimenona haki. Nikaanza maringo yangu. Kama hatupigi story yangu.
Basi wacha story buda hapo labda kulikuwa na ile ngoma. Hebu guys, hebu niambieni nani ameimba hii ngoma? Ati kama unishow juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unishow juu ya Yesu, basi buda wacha story. Hiyo ngoma huyo jamaa ni kama alikuwa ananiambia inisaidie, kwa sababu ilikuwa mi kama tubongi story ya Yesu, hatugongi juu ya vile tunawachatia, hatuangi juu ya vile tunasonga mbele. Story zangu wetu tusariane nayo. Kalewa yuko fiti sana. Sikia scratch zawadi takalewa. Hatukosagi watu kama hao. Mimi kama hii story yangu nilisema, buda fanya hivi, wewe tuachane tu na hiyo story. Kaa kwa raha zako. God nisakanyie mabesti. Na God alinisakanyia Koska karibu, alinisakanyia mabesti hivi. Koska, thank you so much. Ndio akina hawa kina Koska msanii, nyinyi mko hapa 100 na wengine. Sasa kama saa hizi sikudanganyi, tumepitia watu wangapi? 3.9 just 1 hour. Tumepitia wase wangapi? Wase wangapi? Wase wangapi? Gai, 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 goja, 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 goja. Karibu 4K. Msanii Deno mambo karibu watu 4K wamepitia hapa hivi. Kunisalimia, kuniangalia hivi. Lakini nishinde hapa niking'ang'ana na watu wa mtaani kama mdosi kamoja. Na wacha nikwambie, ama buda hawakuwa wanani respect, walikuwa wananidharau. But today buda sikudanganyi, they respect me. Wakikuja kwangu wanakujaga na heshima. Juu anajua huyu buda siku hizi, story yake, lazima tuende na story yake. Juu mia hakuna story watanisaidia nayo. Mi kama ni provision ya job na ABCD, muenda kusakanya majob na huku kwa makole kwa makoji na tuendagi nao. Mimi nabiaga sa God wangu nikiingia kwa hiyo ofisi, nitangulie ndani ya hiyo ofisi. Bonga na huyo anaitagwa nani hawa ama prince ama onge na huyu hao wengine ma chief principal. Bonga na yeye sa God. Mimi nikiingia nikumalizia. Na napata sa God ashatengeza mechi. Mimi nikukamna napiga tunapata tunasikizana. Buda ndakunilia mpaka lini? Wacha ninilie God, wacha nimpigie Mungu wangu magoti. Wacha trouser zangu ziishe magoti. Wacha magoti yangu chipuke nikipigia sa God. Sitanyenyekea binadamu. Na God akiona unanyenyekea binadamu, ai buda, utakuwa tu a slave miaka yako yote, utakuwa tu slave. Hey, hey, no. Buda, there is God. God. Na umesikia mpaka nani akituambia prayer is everything. Ni God tu, na ke ni God tu, na usidanganywe na mtu yote. It's all about God. God, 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 God. Everything you do, weka God first. Biashara yako weka God first. Familia yako weka God first. Raundi zako weka God first. Anything that you do, weka God first. Na ukiweka God first kudanganyi. Unapataga saa kuchezea, wewe ni kuteleza. Kwake hakunaga worries. Unasikia kuna worries, kuna tava, mweke mbele. Story inakuja kuwa poa. Guys, today I have a beautiful day. And I thank you, God. I thank you, God. I thank you, God, for today. I never knew about today's. Jana nimekuwaga na roho mbili. Jana nilikuwa nimetoka mahali ka meeting kama Tanga. Sasa nikakuja nikasema gani na vile nimefika nimechelewa, ake Mungu mimi ndaenda kesha. Nitaenda kesha. Si wacha tu nilale. Si wacha tu niende nilale nijicomfort, malaki nasikia hii squad tunaenda nayo kesha, ndawaambia fanya hivi wewe tuta nililemewa. Kidogo nikajiulizaje, I asked myself, Lord, I'm going to sleep and guys are in church praying and I am sleeping. And I have some pending issues I want to discuss with God. But I won't discuss them in bed. No. Kenodia. Mandula. I had to change my viatu zangu zile nilikuwa nimevaa. Nika change, nikavaa tu sport, tu viatu tu lights. Katraki, kahudi. Just simple. Nikajua sasa hii nenda. Buda hata sikujua kukikucha. I was so busy talking to God. Sikujua hata kukiisha. Alem. God is God every time. I didn't know. Me nimestukia tu I'm just some kind of a yeah. You guys, it's 5. And we had planned to kind of finish by around 4. It's 5. And I still feel like pushing on.
It's just because some guys were had to go for work, chobo 1 2 3. Ala tungepush mpaka saa 1, saa 2. But God alikuwa anatupangia. God akatuambia that time is enough for you. And I was here nikasema, sahi, okay, it's around 5 something going to 6. Sasa mimi naenda kulala saa hizi and people are waking up. Kuja ingia live kidogo. So nikaingia live. Here I am live tukipiga story. Almost kila mtu ako na story. God is good. Akim everyone kabisa. I see uongo. I love that alem. And this my sister hapo hivi alikuwa ananiambia ati anaweza taka kushare story yake. Anaweza muinua share story yake. Na sijui ni nani huyo. I have my friend Tina, the favored one. I told you I love this name. You're always favored. Duke of Kiambu, Charlene. Look, there's someone who said Shul. Tony Steamer, Chakia Kinyi, how are you? Hey, Koska, my friend. Me, I told you guys I have.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.